Asante ndugu mtazamaji, but leo tunakuja kujifunza kitu kingine, kitu ambacho ni unique sana, ambacho leo tunaenda kujifunza jinsi gani tunaweza tukafungua globe ambayo inaweza kukuingizia hela, jinsi gani unaweza kutengeneza hela kwa kutumia globe ambayo umeifungua. Leo naenda kukuelekeza moja kwa moja jinsi gani ya kutengeneza globe na kuweza kuconnect na AdSense ya Google ili uweze kulipwa. Naomba uweze kunifuatilia moja kwa moja twende kutengeneza blog yetu ambayo itakuwezesha kukuingizia kipato bure kabisa, ambao ni free, bila kuingiza kiasi chochote unaweza ukalipwa. Hatua ya kwanza, unaenda unawasha data zako pale. Data zangu hapo zipo on. Hatua ya pili, unaenda kwenye Chrome, unafungua Chrome yako. Kisha fungua Chrome, una type kama hivi, una type, andika blog, blogger hii hapa, blogger, una click blog yako itafungua kama hivyo hapa juu inaonekana hapo, una click, kisha click blog hapo. Hii hapa ni account yangu mimi nimeshatengeneza, but kwa wewe kuna vialama hivi vitatu hapa, but wewe ambao utaanza upya, yani unataka ku create new blog, wewe haitakuja hivi, itafunguka moja kwa moja. Manake mimi hapa nina account yangu tayari. Nitakuja hapa, nita create new blog hapo. Utakutana na kitu kama hichi hapa. Cha kwanza hapa inaonyesha choose name of your blog. Kwa hapa utachagua jina la blog yako, yani utapendekeza blog yako iwe na jina gani, title yako iweje. Mfano hapa tuandike, mfano hapa tutatype, mfano blog iwe Classic, tuite Classic, hiyo Classic blog, Classic blog, Classic blogger, hivyo. Hiyo ndo title ya blog wetu. Then una next. Next itakufungulia kitu kama hichi hapa, itakuonyesha choose your URL for your blog. Hapa una type, yani ni kama address ya blog yako, kwa utaandika kitu chochote, labda wewe unapojua unaweza kaandika kitu unachokijua, mradi tu iwe yani kama address. Na mfano kama nitaweza nikaandika hapa J Boy, labda na madude mengi mengi tu hapa hivi. Hii ni kama address ya blog yako. Sasa nitaangalia kama itasave hapa. Ikikubali tu hapo, subiri hapo kidogo isave. Inatafuta. Okay, hapa imeshafunguka. Ikifunguka itakuonyesha kitu kama hiki hapa. Kisha onyesha kitu kama hiki hapa, wewe moja kwa moja ndugu mtazamaji utaingia hapa hivi. Utaingia hapo. Ukifika hapo utakutana na kitu hapo, kuna new post, kuna post, kuna status, kuna comment, kuna earning, kuna pages, kuna royalty, kuna theme setting, royalty list, kuna view blog. Cha kufanya manake hapa hii post ni kwa ajili ya kile utakachokiposti. Labda unaweza kama una post labda magazeti, story na kadhalika. Hii ni status. Status manake ni zile labda utakuwa walio view, unaangalia walio view viewers wako, utaangalia hapa kama ni wangapi, ni wangapi chati zao kutoka nchi mbalimbali. Hapa ni comment. Hii comment hapa kwenye comment manake ni kile, yani unaangalia comment zako, yani walio comment kwenye page yako. Alafu hapa ni jinsi gani hapo unaweza ukalipwa. Nitakuonyesha, tutaenda hatua by hatua kila moja. But moja kwa moja ngoja tuanze na nini? Na kitu kama hichi hapa. Hii hapa tuanze na royalty ili kudesign blog yetu. Tutaanza na royalty. Hapa kwenye royalty itakuonyesha kitu kama hichi hapa. Hapa in short iko vizuri royalty.
Achana nao, utakuja kwenye themes. Hapa themes ni jinsi unaweza ukaidesign, yani muonekano wako kwenye themes. Hapo themes hapa sasa, hapa kwenye themes unaona hapo kuna shape mbalimbali za jinsi gani blog yako inaweza ikawa. Kuna hizi hapa zote hizi, kwa hapo utaangalia uchague blog gani, yani ya style gani. Mfano tuchague hapa, ndio ni click, nime click hiyo hapo, then nita apply. Hapa kuna maneno, kuna preview, kuna customer. Utakuja hapa apply, ki apply hapo hapa kwa chini naandika new applied successfully. Utarudi, utakuja hapa sehemu iliyoandika view blog, yani tutaenda kuangalia blog yetu imekuwaje. Uta blog, subiri load hapo Classic, unaona hapo jina letu la blog ndo tuliandika pale Classic Blogger. Hapa ndo ile tuseme muonekano wetu wa blog wetu atakavyokuwa, ndo kama hivi hapa, kitu kama hicho hapo, na unaona. Then tutaendelea utarudi nyuma, utakambaki, then utakuja sehemu iliyoandikwa hapa earning. Utakuja kwenye sehemu iliyoandika earning. Hapo kwenye earning ni jinsi gani sasa ambavyo unaweza ukatengeneza blog yako ikaanza kukulipa, yani nina kuconnect na Google, jinsi gani unaweza ukaconnectiwa na Google. Kwa una click earning hapo, earning utasubiri ifunguke hapo hapo, tayari imeshafunguka hapa na kuonyesha kitu kama hicho. Unakuja sehemu connect AdSense. AdSense yani naweza nikasema yani AdSense account ni account ambayo inaweza kukuwezesha, manake ni account ambayo inaruhusu Google kuingiza matangazo yako kwenye posti zako. Kwa Google anapoingiza matangazo yako kwenye posti zako, hapo ndo unaanza kulipwa. Kwa una connect nao, uta click hapo, kisha click inafunguka kitu kama hicho hapo, inafunguka hapo, then una go to AdSense. AdSense unaisubiri hapo load, na load hapo, na load hapo hivi. Hiyo hapo ukiona hapo, ukiangalia hapa, hii ya kwanza hapa ni kizumu hapa payment inaonyesha kuna kakijani hapo, iko full, iko vizuri. Ukija hapa ads, AdSense ambayo ndio hiyo Google AdSense tiki. Ukija hapa kwenye site iko fresh, iko then rudi come back, utakuja kwenye nini, utakuja sehemu ambayo imeonyesha post. Unaangalia sasa posti hapa kwenye posti hamna chochote, manake hapa hujaposti chochote. Aidha ukitaka kuposti, mfano unakuja hapa kwenye kuadi hapo hapo, ukitaka kuposti sasa ndo unaweza ukaandika kitu chochote, labda unaweza ukasema welcome to my page, to my page, welcome to my page, hivyo welcome to my page, hivyo kitu kama hicho hapo, then una publish, confirm na confirm kazi yako kama hiyo hapo, umepost hapo, wataanza kuiview wapi, Ireland, Marekani, wapi, yani whole world, yani dunia nzima itaanza kuona post yako kupitia blog yako. Then utakuja hapa ni kuview status, yani walio view kazi yako hiyo. Ukiangalia hapa kwenye Status zako followers una zero, post una 1 tulio post, comment una zero, hakuna aliye comment. Kwa muda huu ambao tumepost wamesha view watu wawili hapa inaonekana all time. Today wameview watu wawili, Thursday haikuwepo, manake ndo tumefungua leo kwa month, kwa mwezi mmoja wameview watu wawili. Kitu kama hicho hapo inaonyesha vitu kama hivyo. More about blog, una click hapo, yani ni taarifa zako tu hapo kwenye status ni short. Unaona vitu kama hivyo hapo. Vitu kama hivyo hapo vyote. Sasa uta come back tena kuangalia kwenye comment. Hapo una come back unaangalia kwenye vidude vyako hivyo vitatu. Utaangalia tena kwenye comments. Comments, ukiangalia hapo hapa hivi comments. Kwenye comments yako ndo hii hapa, welcome to my page. Hapa ndo uli comment hicho kitu. Kwa iko sawa hapo, imekaa sawa. Kwa tunarudi hapa mpaka hapo utakuwa umeshatengeneza blog yako. Kwa hivi ni vitu tunakuelekeza jinsi gani unaweza kaendelea na shughuli zako, jinsi gani ambavyo unaweza kaendelea na kupost magazeti. Yani the way unavyoongeza vitu vya kupost ndo the way unavyolipwa. Haya, kuna kitu kingine hapa. Hapa hii tayari hapa kwenye setting ni vitu tu ya kawaida hapa, ila kikubwa ndo hiyo learning hapa. Hii learning hapa ndo kila kitu kipo, manake hapo ndo unaweza ukalipwa. Ukiangalia hapa ni publish ID ambao wanakulipia hii namba yako ambayo inaanza 067 50 23 ngapi na kuendelea hapo, ndio kitu kama hicho. Click hapo kwenye go, hizo ndo account unaweza ukafungua baadaye, labda unaweza kama utumie kama ni CRDB unaweza uka connect, kama ni NMB unaingiza kitambulisho chako, unaingiza yani account namba yako ya benki, unaanza kuingiziwa hela. Hela huwa zinatolewa kwa mfumo wa euro, but zinaweza zikakonvertiwa kwa mfumo wa shilingi, hela yako ikaingiziwa. Unaweza ukaingiza mfano viewers wako wakiwa 1,000 kwa siku, unaweza 1,000 kwa siku unaweza ukaingiza hadi kiasi cha shilingi 40,000 za Kitanzania, ambao ni sawa na dola 200, dola 200 zinaweza zikawa dola, kama sikosei zinaweza zikawa 200. Kitu kama hicho hapo, unaona blog yetu iko vizuri. Kwa mpaka hapo utakuwa umeshaweza kutengeneza blog yako. Kwa hata ukihitaji tena, ukihitaji vitu kuposti, unarudi huku huku kwenye blog yako. Ukitaka mfano unataka kuposti hata siku nyingine, unarudi kwenye Chrome, unaandika blog, utaandika ulivyo save juu, manake pale utaandika Classic. Kumbuka tumeisave Classic, tulivyo save Classic blog hii hapa imeshakuja. Classic blog ndo kama hiyo hapa inafunguka. Hiyo ndo itakuwa blog yako unaweza ukaitumia. Hapa hizi ni safety ambazo wanakuonyesha tu hapa, Jboy maybe kitu into dungi baka safety, unabaki tu hapa, baki hapo inakuwa fresh. Kwa hapo usisahau kusubscribe, kucomment na kulike picha video zetu kama hizi hapo. Asante.
Kumbe una rekodi? Ungesema.